Kuweza kabisa kutegemea kuona kile ambacho nilikiona katika siku ile, siku ambayo furaha yangu ilikuja tena katika maisha yangu kwa maajabu makubwa sana. Ghafla upepo ulikuja mkali sana, sijawahi kuona wala kukutana na upepo wenye nguvu kama ule. Kiza kilituzunguka ghafla, mng'ao wa nyota wote ukamezwa na kiza kinene, na kwa kushangaza zaidi ulikuja moshi wenye umbo la duara mbele yetu. Ndipo baba yangu akaanza kusema maneno ya ajabu zaidi, ni mfano wa lugha, lakini sikuweza kabisa kubaini lugha gani. Ikatoka nafsi kwenye lile duara, nafsi ya kiza iliyozungukwa na kiza cheusi chenye mfumo wa moshi na usoni ikiwa na taswira ya fuvu. Nilijikuta naishiwa nguvu, kisha nikadondoka chini na kupoteza fahamu. Nikawa nikiingiwa na kiza taratibu machoni mwangu mpaka nikawa kama mtu aliyelala. Nikaanza kusikia sauti kwa mbali ikinisemesha, na kila ninavyozidi kutaka kuisikia zaidi, nikawa napata na mtazamo wa picha halisi kwa taratibu kulingana na namna nilivyokuwa nikisikia. Nikaanza kuhisi sauti kwa mbali ikinisemesha, na kila nilivyozidi kutaka kusikia zaidi, nikawa napatwa na mtazamo wa picha halisi kwa taratibu kulingana na namna nilivyokuwa nikisikia. Hatimaye nikawa nikimwona mama yangu. Nilifurahi sana sana kiwango ambacho sikuweza kuvumilia. Nikaanza kulia kwa sauti kali na kwa nguvu zote za mwili, huku nikimwita mama yangu. Nikiwa nafanya hivyo kwa furaha, sikuwa nikijua hayo yote yanatokea kwa kafara ya baba yangu. Kila nilivyozidi kutamani kukaa na mama yangu, basi ndivyo nilivyokuwa nikimpoteza baba yangu maishani. Katika mazingira ya kushangaza, kiza kikaanza kutawala tena machoni. Haraka sana nikamrukia mama yangu huku nikilia na kumwambia, "Mama, tafadhali usiniache tena mama, sitaki kubaki peke yangu." Naye mama yangu alinijibu, "Mwanangu Kamar-zaman, wingi wa machozi haimaanishi ndio unapendwa sana, ila kupendaye huthamini sana furaha yako. Ila kumbuka, kila jambo la mafanikio hugharimu kitu fulani katika maisha yetu. Lala salama Kamar-zaman." Maumivu yalikuwa moyoni ni makali kiasi kwamba sikuweza kuvumilia tena kuvuta pumzi. Nikaanguka kwenye miguu ya mama yangu, kisha nikaanza kupoteza uwezo wa kusikia taratibu mpaka nikawa sisikii tena. Na nilipoamka nikajikuta kitandani, huku watu pembezoni mwangu wakionekana kuwa na wasiwasi, wakijaribu kunikanda na maji ya moto na kunipangusa usoni. Kwa fikra za tukio la awali nikajikuta nikidondokwa na machozi na kuanza kushangazwa kutokumwona baba yangu akiwa nami. "Baba, baba," niliinuka na kuanza kuita. Wanaume walikuwa karibu yangu walinishikilia na kunizuia ni kuinuka. Sikuwa nikijua kuwa baba yangu naye siko naye tena katika maisha yangu, lakini alitoweka katika mazingira ambayo hamna aliweza kujua ni wapi aliko, ni mzima au la. Tangu hizo siku ndipo nilipoamua kuanza kupambana kujifunza vitu vingi ambavyo havikuwa vya kawaida, na ndipo nikapata taarifa juu ya uwepo wa mahali ambapo ningeweza kujua mengi kwa wakati mmoja. Simulizi hii ya Kamar-zaman iliwagusa sana Walid na Danhash kiasi kwamba walitokwa na machozi ya uchungu kana kwamba wao ndio wahusika wa tukio zima. Na ndipo uzito wa kuridhia safari ya Kamar-zaman ulizidi katika nafsi zao, na ndipo akahitaji kujua safari itakuwa lini. Naye Kamar-zaman hakuweza kuweka aibu kwenye kuonyesha uzito wa safari yake. Ndipo aliwaomba waage familia zao kwanza, kisha waanze safari yao kuelekea huko kusiko na bandari wala kituo cha kusimama. Bila ya kusubiri, Walid na Danhash walishukuru kwa ukaribisho, kisha wakaaga na kwenda makwao kwa ajili ya kuanza maandalizi ya safari ya kusisimua ya Kamar-zaman. Baada ya siku 3 za kuagana, ndipo utekelezaji wa safari ukaanza kushika hatamu. Mapema asubuhi siku ya nne, Walid na Danhash walikwenda kazini mapema na kuanza michakato ya kuhakikisha usalama wa meli yao, kuweka kila kitu sawa na kadhalika. Hivyo kwa haraka haraka meli yao ilikuwa na viongozi wawili ambao ni Danhash na Walid na wafanyakazi wasiopungua 30 pamoja na Kamar-zaman. Watu wengi walijaa bandarini kabla ya safari kwa sababu wengi walijua huo ndio ulikuwa mwisho wa kuwaona wote waliopanda kwenye hiyo meli kwa sababu ya kutambua uzito wa safari hiyo. Wengi walionekana kuhuzunishwa na kukata tamaa. Wenye wake zao walilia sana huku wakikumbatia watoto wao kwa uchungu sana, kwa kuwa hakukuwa na matumaini ya kuwaona tena baada ya safari ile. Ilisikika sauti nzito ya honi ya meli ikilia mara ya kwanza, hii ikiwa na ishara ya kuweka mbali wale wasiowasafiri karibu na meli ile. Kisha ikalia sauti ya pili kwa ajili ya kutoa kila kizuizi, mfano ngalawa karibu na meli na vilioko kwenye meli. Kisha nahodha akakaa kimya dakika 5 huku akitazama familia yake. Kulikuwa na ukimya kwa muda kwa kuombea salama huko waendako.
Kisha honi ya mwisho ya kuanza safari ndipo ikalia, na ndipo safari ikaanza. Panga taratibu chini zikaanza kuzunguka, zikakoleza mwendo na taratibu meli ikaanza kuacha ardhi na kuanza kuondoka. Raia bado waliganda kushuhudia meli hiyo ikitokomea taratibu kwenye umbali wa bahari ambapo macho hayakuweza kabisa kuona, ndipo wakatawanyika kwa majonzi. Ukimya ulitawala kwenye meli ile kwa takriban lisali moja tangu safari kuanza. Hakukuwa na mazungumzo wala minong'ono baina yao kutokana na kutoamini kile kinachotokea. Hakukuwa na shughuli yoyote iliyohusiana na masuala ya kula. Hii ilipelekea watu wote kulala bila kuweka chochote kinywani. Ghafla katika nyakati za saa 12 asubuhi kukaanza taharuki iliyofanya watu wote kushtuka na kuanza kukimbizana huku na kule kuangalia kitu gani kilichotokea. Kamar-zaman, umesikia hiyo? Aliuliza Walid. Hakujibu kitu Kamar-zaman isipokuwa alitabasamu, kisha akamtazama Walid na Danhash waliokuwa pembezoni mwa kitanda chake. Walionekana kushangazwa na kuto kumuona Kamar-zaman kuwa mwenye wasiwasi wowote ule baada ya tukio lile. Katika bahari yote hii kuna mgawanyiko wa bahari saba, lakini katika hizo saba, tatu ndio zenye ukaribu na sehemu tuendayo. Humu wanaishi viumbe wa ajabu zaidi ambao naamini wote hapa hatujawahi waona. Kamar-zaman aliwaelezea Walid na Danhash. Danhash alimgeukia Walid na kumwangalia kwa kushangazwa kabla ya kutamka neno lolote lile. Ghafla zikasikika kelele za wafanyakazi wengine nje, kisha kikasikika kishindo kikubwa kwenye meli yao tena. Walid, Danhash pamoja na Kamar-zaman wakatoka nje kwa ajili ya kushuhudia kile kinachoendelea, walakini hawakutambua walikuwa katika bahari ya pili ifahamikayo kwa jina la Caspian, bahari ambayo iko chini ya uongozi wa malkia wa kijini Milita. Taswira ya nje ilikuwa ni ya mawimbi makali yakiwa na vipande vya mbao zilizotumika kutengeneza meli za kale zilizoharibiwa na malkia huyo. Kamar-zaman alipoona vile alikimbia ndani haraka sana kana kwamba anakwenda kujificha baada ya kuona wimbi kubwa la mauaji linakuja kuangamiza meli yao. Mashuhuda wote wa tukio lile walibaki wakiangaliana kwa maana ya kukata tamaa kwa kile alichokifanya Kamar-zaman, kwani alikuwa ndio tegemezi lao kwa kukimbia ndani. Lakini hawakutambua kwa wakati huo mtu pekee awezaye kuokoa ni Kamar-zaman. Wakati wimbi likikaribia kwenye meli ile, ndipo ilisikika sauti ya Kamar-zaman ikisema, Lite kajulme o bretereshe milita sepsenukudote thote dem julutem, alisema Kamar-zaman. Alimaanisha ya kuwa tafadhali tunakuomba utuache tupite, ewe Malkia Milita, hakika sisi hatujakusudia kukudhuru. Papo hapo wimbi likapotea kusiko kawaida, kisha kukawa na utulivu wa hali ya juu, ukimya ukatanda kwa ghafla tena. Aliinuka Kamar-zaman baada ya kuomba, kisha akaanza kuangalia kila pande. Kila mtu yuko sawa? Kila mtu yuko salama? Dan, vipi, uko sawa Walid? Kamar-zaman aliuliza. Wakati kukiendelea na utaratibu wa kuangaliana, akatokea Malkia Milita mbele ya watu wote, kisha akaita, Kamar-zaman, ni faraja kukuona tena. Meli nzima ilishangaa kwa kile ambacho kimetokea. Hawakujua huyu ni nani na kapandaje na kamjuaje Kamar-zaman. Kamar-zaman akashuka taratibu na kuinamisha kichwa kwa Malkia Milita. Kisha wengine wote walifata baada ya kuonyeshwa ishara na wao wafanye kile alichokifanya Kamar-zaman. Heshima kwako Malkia Milita, Kamar-zaman akasema. Sijajua mna lengo gani Kamar-zaman, hainihusu, lakini itahitaji kujua umefata nini kwenye ufalme wangu, Malkia Milita alimuuliza Kamar-zaman. Naelekea Okhfik Malkia Milita, tulikuwa tunapita tu, alijibu Kamar-zaman. Okhfik? Alishtuka Malkia Milita. Kwa nini? Nahitaji kukamilisha kitu fulani, Kamar-zaman alimjibu Malkia Milita. Unakosea Kamar-zaman. Hivi unajua ni namna gani mfalme Beherit alivyo na unawapeleka watu wote huko Kamar-zaman? Alishtushwa sana Malkia Milita na ile jibu la Kamar-zaman. Akamvuta Kamar-zaman pembeni, kisha akamnong'oneza jambo Kamar-zaman, kisha akapotea Malkia Milita. Safari ikaendelea, lakini taharuki ilizidi kujaa mioyoni mwa watu wote na wengi walikuwa na maswali ambayo hayakuwa na majibu ndani yake. Baada ya mwendo wa wiki nzima, hatimaye msafara ukafika katika bahari ya tatu iliyoko chini ya ufalme wa Yama. Kamar-zaman alitambua kwa kusoma kwake kuwa wako kwenye bahari ya Andaman, ambapo kulisifika kuwa ndio mahala tulivu zaidi katika bahari saba duniani kote.
Alijawa na furaha na kutaka kujua namna gani ilivyotulivu kwa kushuhudia, ndipo akaanza kutabasamu huku akivuta harufu nzuri ya upepo wa bahari ile. Danhash na Walid wakamsogelea kisha wakamuuliza ni kwa nini ana furaha baada ya kufika eneo lile, huku akitumaini je, watakuwa wameshafika au la. Ghafla tabasamu likaanza kufifia kwa Kamar-zaman, huku macho yakianza kufunguka kwa mshangao. Sirini, aliita Kamar Dako, na je, watafanikiwa kurudi? Tukutane kipengele kijacho katika simulizi hii ya safari ya Kamar-zaman. Nite Alhabib Mus'ab.